KUMWANDIKIA Mbosso walaka ni ukatili na roho mbaya. Ni maneno ya msanii Dudu Baya, ambapo msanii Dudu Baya ameendelea kulipua na yeye kile alichokiandika Diamond Platnumz kwa Mbosso kuhusu sakata lao na Baba Levo, ambapo kwa mjibu wa Dudu Baya anadai kwamba kweli mtu unaweza kuonekana kwamba una roho mbaya au mlikuwa hamuishi vizuri na watu kipindi mpo pamoja. Kwa mfano, ukitolea mfano ule waraka ambao alioandika Diamond Platnumz kwa kudai kwamba anamdai milioni 300, ni vitu ambavyo vilikuwa hapaswi kuviandika kwenye waraka ambao aliweza kuandika, kwa kuwa na wakati wanakopeshana hawakuandika popote. Wakati wanadaiana basi anamdai kwenye mitandao. Hiyo yote inaonyesha kwamba mtu huyu ni kweli ni mkatili, lakini ana roho mbaya. Kwa nini muandikie msanii ambaye mlikuwa wote waraka mrefu kama ule, huku ukiwa unataja mpaka nyimbo ambazo umemwandikia, wakati ni vitu vya kawaida sana watu wasanii kuandikiana nyimbo? Hivyo inaonyesha ni ukatili na amemkatili Mbosso, lakini pia anaonyesha ni jinsi gani alivyo na roho mbaya. Dudu Baya aliweza kufunguka kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa kati ya Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo, ambapo watatu hao wameingia kwenye ugomvi mzito baada ya kuweza kugombania melody ya Power, huku Baba Levo akidai kwamba yeye jasho ambalo liliwekwa kwenye wimbo wa Power ni ile melody, hivyo kama Diamond aliweka jasho lake lazima aipiganie, na ndipo ambapo Mbosso akadai kwamba yeye anavyoviongea Baba Levo, mtu pekee ambaye anaweza kumnyamazisha ni Diamond Platnumz, na ndipo ambapo Diamond Platnumz akatoa waraka mrefu ambao ulikuwa na takriban peji kama 6, yani part 1, part 2, part 3, 4, 5 mpaka 6, ambapo zote zikawa zinaelezea yale ambayo alipitia Mbosso, huku akimhusisha Mbosso kuweza kumkatili, kuweza kumkataa asifanye kazi na Rayvanny, huku wengi wakidai kwamba Mbosso aliweza kuondoka kutokana na yale ambayo alikuwa ananyimwa pale akiwa WCB Wasafi, ikiwemo kuwa huru, yani kupendelea, huku wengi wakidai kwamba Zuchu ndio anapendelewa zaidi kufanya vitu vyote, lakini wasanii wengine hawapendelewi kama anavyopendelewa Zuchu.